Ebana, kwa mara ya kwanza kabisa watu wengi walikuwa wanataka kujua maendeleo ya msanii Harmonize kuhusiana na kuwa kwenye mahusiano tena ya kimapenzi. Kama tunavyofahamu bana, kila msanii huwa anapenda sana kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, na hii ni moja kati ya kuvutia ama kuweza kuhamasisha pia vijana, lakini pia kwa sababu unakuta mahusiano basi ya wasanii wengi yanakuwa ni mfano wa kuigwa kwa vijana wengi, na katika moja kati ya vitu ambavyo mafans ama wale ambao ni kindakindaki kabisa, wale ambao kiukweli tunaweza kusema kwamba ukiwaeka kwa Konde Gang basi ni moja kati ya mafans ambao wanamkubali sana CEO huyo wa Konde Music Worldwide. Sasa msanii huyu kutoka Bongo Tanzania Harmonize aliweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya kitu kikubwa ambacho amekizungumza kwa mara ya kwanza na tumeona katika hashtag nyingi, basi aachi hashtag ya kusema kabisa kwamba yeye ni single boy. Watu wakawa wanazungumza wakasema, tunajua kuna single boy ya Alikiba na Jide, isikaa tena kuna single boy nyingine inakuja kutoka kwa Harmonize. Lakini sisi tukaja tukaanza kunyakua nyakua kama kawaida manyakunyaku, tukaja tukafahamu kabisa kwamba no bana, this single boy anawakilisha relation status yake sasa hivi, kwamba he's single, marital status sasa hivi bana, yeye hajaoa na yuko single kabisa, ila ni baba wa mtoto, ambako pia ameweza kutuahidi ya kwamba sasa hivi ataacha kuhangaika kudangadanga. Cha muhimu ni kwamba anahakikisha kabisa kwamba anafanya mambo mengi kwa ajili ya mtoto wake Zulekha, ahakikisha kwamba anapata malezi bora, anafurahia mapenzi kutoka kwa baba. Sasa hivi anaweka wanawake pembeni. Ndivyo amezungumza Harmonize, lakini wengi hatuamini hayo. Tunataka tuone, je, ni kweli anaweza kufanya hivyo? Kwa sababu tunamfahamu Harmonize vizuri. Alituahidi baada ya kuachana na Sara kuweza kumtema baada ya kugundua na mtoto nje, lakini na story nyingine kibao ambazo Sara alizungumza, wala hata sio mtoto alimfanya aweze kuachana na Harmonize, lakini alisema kwamba alikuja kugundua at the end of the day ile relationship ya Harmonize pamoja na Kajala kwamba hamna udada pale, bali walikuwa wapenzi. Kwa hiyo akaona kama kudanganywa imezidi, akaona aondoke zake. Sasa hivyo akaonyesha kwamba hatakuwa kwenye mahusiano. At the end of the day tukamwona na Kajala, at the end of the day wameachana, sasa amebaki kweli single. Sasa ni vipi kuhusiana na yule moja kati ya yule conviction, lakini pia ni mlimbwende, tunamzungumzia bidada kutoka Ethiopia, ambapo watu wengi waliamini kwamba anaweza akawa ndiye mpenzi mpya wa Harmonize kwa vile ambavyo yule dada alionyesha kumappreciate Harmonize, akamweka katika story yake, akamwekea kiemoji cha kopa, na kopa jekundu tunajua lina express upendo bana, lile lina express moyo, upendo kabisa. Kwa hiyo sisi tukaanza kujumlisha matukio. Sasa Harmonize amekuwa single baada ya kuachana na Frida Kajala wiki chache nyingi zaidi zilizopita, baada ya kuwa pamoja kwa miezi almost mitatu minne. Unaona, msanii huyo sasa ameweza kuzungumza mambo mengi sana, lakini kuonekana kabisa kwamba yeye sasa amekuwa zake single, lakini meneja wake Sebastian aliweza kuonekana akiwa na mpenzi wake, lakini yeye Harmonize akaonekana kabisa ya kwamba yeye yuko single, kwa hiyo hataki longolongo nyingi, na akasema kabisa kwamba albamu yake imekamilika. As long as sasa hivi bana amekuwa single boy, basi mambo mengi tuyasubiri kutoka kwake. Baadhi ya hisia za mashabiki baada ya kufahamu Harmonize amewasili nchini, tukiwemo mimi na wewe, utadondoka na comment yako, lakini kuna watu mbalimbali kama Blaze Monde akasema, my brother, Mungu akulinde siku zote. Lakini mwingine anajulikana kama Roba Msafi akasema, Nairobi hatutaki mara mia, rudi Mtwara. Mwingine akajulikana kama Hosea wa Malengo akasema, ila tunaomba attitude irudiwe kama Jokes. Lakini mwingine anasema ya kwamba hakikisha kabisa kwamba unapambana, usipopambana utakuwa huoni ushamba. Ndivyo ambavyo akamalizia, lakini wengine wote wakakubali kabisa kwamba apambane, life is too short, apambane, hakikisha kabisa kwamba ana move on kwenye industry, aachane na masuala ya relationship. So kiukweli kwamba single boy ni Harmonize sasa hivi. Kwa hiyo sisi bana hatuna budi kuweza kukataa na kuamini kile ambacho ameweza kukizungumza CEO huyo Konde Music Worldwide, lakini msanii wa Bongo Flava wa kizazi kipya ambaye anazidi kufanya vizuri na kusumbua watu wengi, lakini akiwemo Diamond Platnumz ambaye anaona kabisa kwamba amekosa msanii wa kupambana naye, Harmonize anamuumiza kichwa. Miss kwamba ili beef basi Alikiba ameliacha kwa Harmonize, kwa hiyo atapambana na bosi wake wa zamani. Lakini pia nilikujuza ile story ya kufuta tattoo ambapo imekuwa pia gumzo, watu wakiona is right kwamba amefuta ni sawa, lakini kuna wengine kama design fulani hivi wakawa na mind. Mimi nimekusogezea hiyo story, hii ni moja kati ya the big story, watu wengi wanatamani kujua mahusiano mapya ya Harmonize. Basi mimi nimekujuza mengi kuhusiana na usingle boy wa Harmonize. Mimi ni Tatina wako Niana, unafanya zako kusubscribe na turn on notification. Bye bye.